Wachambuzi na watangazaji kabumbu nguli kabisa na wanaovutia kwenye soka la Tanzania ni Gharib Mzinga. Leo tumepata nafasi bana ya kumtembelea na kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na soka la Tanzania mpaka hivi sasa, lakini pia maandalizi ya michuano ya CHAN ambapo Tanzania tutakuwa mwenyeji kwenye ufunguzi pia wa michuano hiyo pale Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unafahamu, dimba la Benjamin Mkapa kwa asilimia kubwa lipo tayari kwa ajili ya kuhosti uzinduzi wa michuano hiyo. Mimi ni Zaina Muhammad, niko sambamba na Aljawad Aziz Ali Shentembo Jadu kuzungumza na Gharib Mzinga kuhusiana na maendeleo ya soka la Tanzania. Karibu, ungana nasi. Gharib, habari yako?
Safi, mambo.
Poa vipi?
Anaitwa Abdul Jawadu.
Abdul Jawad
Abdul Jawad.
Aziz Ali Shentembo.
Mama. Mtu wa Tanga au wapi?
Wa Tanga Lushoto.
Eish. Aha, eh. Sawa, inafanana, jina linafanana na anapotokea Abdul Jawadu. Aisee, kwa mara ya kwanza mimi nasikia hilo jina, sijai kusikia popote. Jina jipya masikio.
Unique name.
Yeah, sure.
Bana Gharib, karibu uzungumze na watazamaji wa Ayoma. Unazungumziaje maendeleo ya mpira wa miguu nchini kwa sasa?
Yes, tumepiga hatua. Tukizungumzia mpira wa miguu tunauzungumzia katika ngazi nyingi sana, madaraja mengi sana, na daraja la kwanza ni seniority. Seniority huku juu huku, umeona eh? Lakini huku juu tunapozungumzia, tunaposema level of development, maendeleo ni lugha pana sana, lakini tukija kupima lugha pana hiyo inategemea na taifa husika ambalo tunalizungumzia katika hayo maendeleo. Leo hii tukizungumzia taifa kama Nigeria, Cameroon, Senegal, Ivory Coast, Misri, ni mataifa ambayo yana hadhi ya five stars. Ni mataifa ambayo kila yakienda kwenye tournament mafanikio ni ubingwa. Yaani imetokea Nigeria akacheza fainali ya mwisho ile dhidi ya Ivory Coast, ilichezewa nyumbani kwao Ivory Coast, alafu kapoteza katika mchezo wa fainali. Hatu count kama Nigeria amefaulu. Nigeria pale amefeli. Kufaulu kwa daraja la Nigeria ni ubingwa. Lakini tukipima mataifa yetu sisi haya madaraja ya kati, kufaulu ni kuqualify. Yaani kuqualify tu yale mashindano makubwa tayari ni kipimo cha kufaulu kwa sababu ya msuli ambao tuko nao. Yale ni mataifa ambayo yameshafanikiwa miaka mingi yanafanya vizuri, lakini sisi miaka mingi hatufanyi vizuri. Kwa hiyo wakati huu unaona timu ya taifa inasogea mara kwa mara, inafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kucount kwamba tupo katika daraja zuri, na hapo tumeenda katika AFCON ya 2019 ambayo ilifanyika Misri. Tulikwenda na ukumbuke mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 80 tulienda Nigeria. Kwa hiyo tumeenda 2019 Misri, tukakosa 2021 Kameruni, tukarudi tena 2023 Ivory Coast, tumerudi tena 2025 Morocco, tutakuwepo tena 2027 hapa nyumbani. Kwa hiyo maana yake tunakwenda kwenye tournament mfululizo sasa hivi. Kwa hiyo tupo katika daraja zuri. Kabla ya kuanza kufikiria kuingia hatua ya robo fainali, kwenda nusu fainali, kuwa bingwa, hatua ya 16 bora, inabidi uanze kufikiria kutokea mara kwa mara katika mashindano. Kwa hiyo sisi tayari eneo la kwanza tushapiga tiki kwamba tayari tunatokea mara kwa mara. So far tunapozungumza tupo katika hatua nzuri ya national team. Lakini tukija katika mazingira ya timu za taifa za wanawake za seniority, na zenyewe zinafuzu pia katika mashindano. Leo tunapozungumza Twiga Stars wapo katika fainali za WAFCON, si ndio? Wanashiriki kufanya vizuri, jambo jingine, lakini last time mara mwisho tulishiriki muda mrefu. Kwa hiyo kurudi tena sasa hivi maanake ni kipimo kwamba hii development level ambayo tuko nayo katika senior timu za wanaume na kwenye wanawake pia imeenda kuambukiza na kwenye tumeanza kufanya vizuri. Tukitoka katika eneo hilo la seniority tukienda katika eneo la vijana. Kwenye eneo la vijana pia tunafanya vizuri, tumefuzu mashindano ya Afrika chini ya umri wa miaka 20, tumefuzu mashindano ya Afrika chini ya umri wa miaka 17, tumefuzu mashindano ya Afrika chini ya umri wa miaka 15.
Ile ya Inter-School Competition za Africa, na yenyewe pia tumeshiriki, tena sio kushiriki, hadi ubingwa tumebeba. Kwa hiyo tayari katika level ya vijana huko tunafanya vizuri. Ligi za vijana zinachezwa chini ya umri wa miaka 20 tunaona inachezwa, chini ya umri wa miaka 17 pia inachezwa. Kwa hiyo katika kila eneo ambalo nagusa unaona tumekuwa tukifanya vizuri. Soka la wanawake pia tunafanya vizuri, swi beach soka tunafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi katika mpira wa miguu katika madaraja yote tumepiga vitiki kwamba tumefanya vizuri, na pengine swali lako limekuja katika wakati sahihi zaidi, ndio wakati ambao tumefanya vizuri zaidi kwenye hiyo football, kwenye namba ukilinganisha na mataifa yote Afrika. Yaani Tanzania imeshiriki michuano mingi ya timu za taifa kuliko timu zote Afrika, kuliko mataifa yote Afrika. Yeah.
Gharib, hapa katikati kumekuwa na maneno mengi kuhusu viongozi wa sasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hasa Wallace Karia. Je, ni kweli hajafanya makubwa kama ambavyo inazungumzwa huko nje?
Bwana sasa kwenye swala la kiongozi, kila mtu anapima kwa namna yake ya kupima. Kila mtu na maono yake anayoona. Mi binafsi, na sidhani kama ni mi binafsi, nadhani tu watu tunaona level of development ambayo tuko nayo katika mpira wa miguu. Hapa napima vitu viwili. Kitu cha kwanza napima maendeleo ambayo yanaonekana moja kwa moja. Maendeleo hayo nazungumzia katika leo tunazungumza kwamba Tanzania timu zetu za taifa ndo zimefanya vizuri kuliko zote, kwa maana kushiriki. Tumeshiriki tournament nyingi kuliko timu zote zilizosalia Afrika yote. Club level na zenyewe pia zimefanya vizuri kimataifa. Tumecheza mpaka fainali sisi. Maanake ndani ya season tatu hizi zilizopita hapa tumecheza fainali mbili za Confederation. Hiyo Champions League timu zetu zimekuwa zikijitahidi kwenda huko, kitu ambacho tulikuwa tukioni miaka ya nyuma. Umeelewa? Tumekuja kuona sasa hivi. Na kama kuna heshima kubwa zaidi ambayo utaipeleka kwa Wallace Karia ni kupata tiketi ya kuandaa fainali za AFCON. Iko sio kitu kidogo. Tumeshirikiana mataifa matatu, lakini ni wakati wake. Nadhani iko ni kitu kikubwa sana. Tunafanya CHAN, tunafanya AFCON, kitu ambacho kwa haraka haraka usingeweza kufikiria sisi tunaweza tukafanya lini michuano ya namna hii, lakini tumefanikiwa kufanya ndani ya wakati wake. Hayo level of development kwenye club level, kwenye national level ni wakati wake. Huo ni upande wa kwanza, ndo maendeleo ambayo yanaonekana moja kwa moja. Alafu kuna upande wa pili, tunasema katika proper management, utawala bora. Sawa? Kwenye utawala bora, hili ni eneo la pili la ukubwa wa uongozi. Ushaona? Tunaona kwenye baadhi ya maeneo, umeona? Proper management unaiona kwa kiwango kikubwa. Ushaona? Seriousness katika ligi, kwa maana ya kuna upande umezingua, basi mtu atawajibishwa. Umeona? Tunaona sometimes kuna viongozi wanazingua wa mafederation ya mikoani, hizo FA za mikoani, implementation ya hukumu zinafanyika. Tunaona viongozi wakubwa kwenye eneo kama bodi ya ligi ni miongoni mwa maeneo nyeti wanafanya makosa, implementation unaiona, the like of tumeona hapa karibuni Wallace Karia amemsimamisha kazi CEO wa bodi ya ligi. Umeona? Nazungumzia vitu vya element hiyo. Sawa? Tunaona hizo elementi zipo kwenye daraja la kuridhisha. Kwangu mimi naiona picha ya TFF bora, umeona, kwa kupima namba, yani namba zinazungumza. Sawa? Ukiniambia hajafanya vizuri, itahitaji unishawishi anaye hajafanya vizuri sehemu gani. Na mind you, hakuna mtu ambaye yuko perfect 100%. Sawa? Hakuna kiongozi ambaye ataingia kwenye federation akafanya vizuri tu kusiwa na some sort of weaknesses zinaweza zikawepo, lakini tunapopima uongozi tunapima percentages, negativity na positivity, zipi nyingi? Ukiona positivity ni nyingi kwa asilimia, basi huyo mtu kafaulu, lakini haimaanishi kwamba ndo kila sehemu atakuwa bora tu, atakuwa bora tu. Hapana, kuna maeneo kutakuwa na weakness kama binadamu, kama kiongozi. Hakuna kiongozi ambaye kakamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, sawa. Lakini the rest ni changamoto. Tunaona mafederation mengi na machangamoto mengi, changamoto ziko nyingi. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kinakuwa kama challenge pia hata kwake yeye mwenyewe. Sasa anaenda kwenye muhula mwingine, anaweza kujievaluate, Akaona kwamba nimepiga hatua katika eneo moja mbili tatu, lakini kuna sehemu nyingine ambayo labda kuna weakness, anaweza kaona hii weakness akafanya vizuri. Kwa mfano mimi binafsi kwenye haya maendeleo ya kuonekana, kwa mfano kwenye ligi, mimi bado ligi za youth zinahitajika kuongezewa nguvu. Zinafanyika, lakini naona kama ufanyikaji wake sio kwenye daraja ambalo naona maeneo mengine yanafanyika. The like of Uganda tu hapo. Uganda silaha yao kubwa leo, Uganda wanafanya vizuri katika kuproduce wachezaji wengi kwa sababu wana invest katika soka la vijana. Yaani uwekezaji wa timu za vijana Uganda ni mkubwa kweli kweli. Uwekezaji huo unazungumzia kwenye national level mpaka kwenye club level. Wanacheza ligi za vijana na zina mvuto. Ligi ya vijana ya Uganda ina mvuto, ina nguvu, na timu zinafanya vizuri. Wanacheza kwa mfumo wa makundi, lakini zinafanya vizuri almost a season wanacheza, kuna wadhamini wamo humo ndani na zina ushindani wa aina yake. Kwa hiyo natamani na sisi tuwe kama Uganda siku moja. Ligi yetu ya ndani iwe na mvuto, kwa maana timu za vijana iwe na mvuto zaidi, ili tuweze kuproduce wachezaji wengine wengi. Tu escape maybe katika iko spendi hela nyingi kuchukua wachezaji wengine huko nje. Tutengeneze material kama kina Faisal wa kutosha. Yeah.
Ushiriki wetu kwenye michuano ya CHAN kama nchi mwenyeji unatuongezea kitu gani?
Yes, unatupa credit kubwa ndani yake. Kwanza ni kwanza tunaboresha miundombinu. Yes, ujio wa CHAN umefanya miundombinu mingi kuboreshwa ya kimichezo namaanisha, lakini pia katika eneo la miundombinu unaona ule uwanja Mkapa umeboreshwa zaidi sasa hivi. Uwanja wa Amani umeboreshwa sasa hivi. Kuna viwanja hivi vya mazoezi vyenyewe pia vinafanywa uboreshaji. Kwa hiyo viwanja vinapokuwa vizuri, na sasa hivi tunajenga uwanja mwingine Arusha. Kwa hiyo mnajitengenezea pia trusted kwamba tulifanya CHAN katika mataifa haya matatu, but Tanzania was the best. Yaani zile mechi ambazo zilifanyika Tanzania zilikuwa bora zaidi. Kuna ile competition, mashindano yenyewe kwa wenyewe. Maana yake mnatengeneza trust kwa CAF wenyewe. CAF siku nyingine wanapokuwa na tournament yao, nyinyi mkaenda kubidi na kwa rahisi tu kupewa hiyo tournament ili muweze kuifanya. Foreign currency, tutapata fedha nyingi za kigeni kama taifa kwa ujumla wake. Sawa. Utalii unaokuta humo ndani, sio? Wafanyakazi au wajasiriamali wadogo wadogo, wauza mahindi, karanga na kadhalika, watapata biashara zitafanyika. Lakini pia wewe mwandishi utapata stories za kutosha ambazo zitakufanya ufanye vizuri biashara yako ya chombo chako, si ndio? Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo naiona katika channel, lakini pia inspiration. Inspiration kwa vijana wadogo ambao wana dream, wanataka kucheza mpira kwenye daraja la juu. Wanapoona wanakuja matimu kama haya, nchi inachangamka, kunakuwa na tournament kubwa kama hivi, wanaona brothers zao wanacheza, wanaona matimu mengine yanacheza, wale kuna ile inspiration wanaipata. Kuna hamasa, kuna motisha wanaipata, na wao wenyewe wanaitamani game, wanatengeneza kitu kinaitwa passion of the game. Ukishatengeneza passion of the game, kesho unakuwa na familia kubwa ya mpira ambayo ilivutwa kutokana pia na hiyo tournament ambayo iko hapo. Mwaka 1998 N'Golo Kante, one of the best players at the moment. Mwaka 98 kazi yake kubwa ili hapa nimemzungumzia N'Golo Kante, lakini nisimzungumzie N'Golo Kante na story yake, tuzungumzie tu wachezaji wengi. Ufaransa mwaka 98 baada ya kumalizika kwa World Cup ambao waliandaa wao, academy nyingi zilijaa watoto wengi baada ya tournament. Inaelezwa kwamba miongoni mwa sababu kubwa zilizopelekea kujaa kwa vijana wengi katika hizo academies ilikuwa ni hiyo tournament ili inspire watu wengi, ilivuta watu wengi, watu wakatamani kucheza mpira. Finally ndio tukaja kuwaona akina N'Golo Kante. N'Golo Kante ni miongoni mwa hizo bidhaa au hao wachezaji ambao walitokana na hayo mazingira. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ambayo na hapa kwetu pia inaweza kavutia watu wengine wengi.
GHARIB, msimu wa ligi uliomalizika umekuwa, lakini pia performance ya vilabu na hususan Young Africans ambaye ni bingwa.
Ulikuwa na ushindani mkubwa sana kwa sababu pia tumeona msimu ambao tukianza huko kwenye ligi yenyewe, tumeona msimu ambao timu zimevutana sana na mpaka mechi ya mwisho ndio imekuja kuamua nani anakuwa bingwa wa msimu. Kwa hiyo ule ni miongoni mwa vielelezo vya kupima msimu huu umekuwa na ushindani mkubwa. Lakini sehemu ambayo imetu disappoint ni ile eneo la kushuka daraja.
Kuna timu zimeshuka daraja mapema ikiwemo Kagera Sugar na Ken Gold wameaga mapema, lakini the rest unaona ushindani ulikuwa mkubwa sana wa nafasi, lakini pia ilichagizwa na uwepo wa qualities nyingi. Ligi yetu ilipokea qualities, wachezaji wengi wenye madaraja ya juu ambao walikuja kuongeza ubora katika ligi yetu, na wenyewe wako pale. Makocha wamekuja, makocha wengi wakubwa ambao wamekuja kufanya vizuri pia katika ligi yetu, lakini pia tumekuja kuona ushindani ambao tumeuona katika daraja la juu, kwa maana nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne katika mashindano, katika kwenda kukata tiketi ya kushiriki kimataifa. Tumeona ushindani ukiwa mkubwa zaidi. Hiyo imetokana na tumeona katika ligi yetu kwa msimu huu. Lakini kwangu mimi binafsi pia ulikuwa msimu mzuri, nimetangaza, nashukuru Mungu. Nimetangaza timu zote, ilikuwa imebakia Tanzania Prisons tu ndio ilikuwa sijaitangaza, nikatangaza kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Young Africans ambayo ilichezwa kule Mbeya. Basi, lakini tofauti na hapo ulikuwa msimu mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye mechi ambayo iliamua nani bingwa dabi ya Kariakoo, hisia na pressure ya mchezo ule, ulitegemea pengine Young Africans angeweza kutawala tena kwa mara nyingine mbele ya mnyama?
Of course Young Africans aliingia kama favorite. Mimi binafsi haikuwa surprise kubwa kwa sababu ilikuwa inaingia kama timu namba 1 uwanjani. Alishafanya vizuri katika ligi, anashinda mfululizo, lakini pia dhidi ya Simba mwenyewe amekuwa akifanya vizuri dhidi yake kwenye mechi 4 mfululizo, amekuwa akipata matokeo dhidi yake. Anaingia kwenye ile mechi akiwa nafasi ya kwanza. Anaingia katika ile mechi ikiwa hana stress yoyote, tayari alisha clear vitu vyake vingi. Simba anaingia katika ile mechi, tunakumbuka situation ambayo aliingia nayo. Kwa hiyo haikuwa surprise sana kwa Yanga kushinda. Kama Simba angeshinda, maybe ndio ingekuwa story kubwa sana, lakini kwa Young Africans kushinda haijawa story kubwa.
Lakini nataka wewe kusikia maoni yako kwenye msimu ambao umeisha. Nani ni golikipa bora, kiungo bora, lakini pia MVP?
Magolikipa bora wako wengi tu ndugu yangu. Magolikipa bora ni wengi. Lakini leading ni Kamara na Djigui Diarra. Hao ndo leading, wanaongoza pale. Yeah. Kwingine.
Japo wanakuwa wanapimwa kwa clean sheet na kila mmoja akisema pengine
Clean sheet, tukipima clean sheet basi ni Kamara. Kamara ana deserve. Yeah.
Kwa upande wa MVP.
MVP wako wengi tu. Anaweza kawa Kamara, anaweza kawa Jean Charles Ahoua, anaweza kawa Pacome, anaweza kawa wengi tu, anaweza sababu top performers ni wengi. Wachezaji wengi top perform. Yeah, mwingine nani? Tena nadhani ni hao. Hao atatoka humo.
Kwenye kiungo bora ambaye pia pengine amekusurprise performance yake.
Ahoua ni kiungo, Pacome ni kiungo. Kwa hiyo nimeshasema atatokea humo, kwa hiyo hapo mmoja hapo.
Mmoja.
Kiungo Ahoua si kiungo nambari 10, namba zake ndo kubwa zaidi. Yeah. Goals involvement ni kubwa kuliko wengine. Yeah.
Kwa unaenda nao.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.